Hatua ya serikali kuuza asilimia 15 ya hisa zake, zaidi ya bilioni 6 za kampuni ya Safaricom, itaiwacha kampuni hii kubwa ya mawasiliano Afrika Mashariki nyuma ya Vodacom yenye makao yake Afrika Kusini. Sasa serikali ya Kenya itasalia tu na asilimia 20 ya hisa kutoka asilimia 35 za hapo awali, huku wawekezaji wa umma wakisalia na asilimia 25. Vodacom inayomiliki asilimia kubwa ya kampuni za Vodafone Kenya itatoa umiliki wa hisa zote itakayoipa nafasi ya kuwa na zaidi ya asilimia 50 ya hisa zote za kampuni hii ya Safaricom.
Well, it will take our shareholding to just under 55% because we're also buying the Vodafone stake as well. It stands out as not just a standout company in Kenya, but and not just in the East African community, but I would say globally. So, fantastic, fantastic company, fantastic development capabilities and so on that we can also export into the broader groups.
This is a partial divestment, and the government will continue to retain a significant stake in the company. This decision follows rigorous analysis, independent valuation advice, and compliance with the Public Finance Management Act and other regulatory requirements.
Kwa mujibu wa waziri wa hazina kuu ya kitaifa John Mbadi, pesa zitakazopatikana zitatumika kuanzisha hazina ya kitaifa ya miundo msingi.
I urge Parliament, and more particularly National Assembly, to expedite the approval of the instruments required to establish the two funds, ensuring they are operational by the time the transfer occurs, so Kenyans can begin enjoying the benefits immediately.
Hata hivyo, serikali imeondolea mbali hofu kuwa hatua hii itasababisha baadhi ya Wakenya kupoteza kazi, ikisema pia nafasi ya mwenyekiti na afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo itakuwa raia wa Kenya miongoni mwa maafikio mengine kwenye mikakati hii.
In my view, and in the view of our advisors, we have secured Kenyans' interest because this has and remains a Kenyan company.
Hata hivyo, hatua hii imekosolewa na baadhi ya wabunge wakisema serikali inawachezea shere wa Kenya, wakidai imeuzwa kwa hasara.